Hali gani na karibu katika habari za kimataifa kutoka Mwananchi Digital. Mimi naitwa Innocent Mashauri. Umoja wa Mataifa umetoa onyo kuhusu mzozo wa kisiasa unaoibuka katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wakati mvutano wa muda mrefu kati ya Rais Felix Tshisekedi na wafuasi wa Joseph Kabila unaendelea. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres katika ripoti yake kwa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa amesema na wasiwasi kuhusu mzozo wa kisiasa ndani ya muungano tawala nchini Kongo. Guterres ameonya kuwa mzozo uliopo unaweza kudhoofisha utulivu wa kisiasa uliopo na kurudisha nyuma mafanikio yaliyopatikana tangu uchaguzi wa mwaka 2018 na ubadilishanaji wa madaraka kwa njia ya amani. Mzozo huo pia unaweza kuathiri juhudi za kushughulikia changamoto za usalama mashariki mwa nchi hiyo. Ripoti hiyo inaonyeshwa na shirika la habari la AFP ilifanana na video iliyosambazwa kwenye mtandao wa kijamii ambapo mkuu wa kikosi cha ulinzi wa rais wa Kongo Meja Jenerali Christian Tshiwewe alionekana akiwaamuru wanajeshi wake wasipange njama dhidi ya serikali. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Mike Pompeo ameikosoa sana Uturuki katika mkutano wa ngazi ya mawaziri wa jumuiya ya kujihami ya NATO. Walioshiriki mkutano huo ndio walioliambia shirika la habari la AFP hapo jana Jumatano, na kuongeza matumaini ya baadhi ya washiriki kutia msukumo wa kuweka vikwazo dhidi ya serikali ya mjini Ankara. Msemaji wa Marekani hakuthibitisha wala kukanusha maelezo hayo kuhusu ushiriki wake wa Waziri Pompeo katika kikao hicho cha mawaziri wa mambo ya nje wa NATO kilichofanyika kwa njia ya video, ingawa vyanzo vingi vya kuaminika vimeeleza kuhusu mazungumzo hayo. Rais mteule wa Marekani Joe Biden anakabiliwa na shinikizo kubwa kutoka kwenye makundi yanayoshindana ndani ya chama chake cha Democratic wakati akifikia maamuzi juu ya anayempendekeza kwa waziri wake wa ulinzi. Viongozi wenye asili ya Kiafrika wanamshawishi rais huyo ajaye kumteua Marekani mweusi ili kuleta uwiano katika baraza la mawaziri ambalo hadi sasa limehodhiwa na wazungu. Baadhi wanamtaka rais huyo amteue mwanamke kuiongoza wizara hiyo muhimu kwa mara ya kwanza. Wakati huo huo, kuna makundi yaliyoongezeka yanayompinga mgombea wa nafasi hiyo mwanamke Michelle, wakitaja wasiwasi kuhusu rekodi yake pamoja na mahusiano yake katika sekta binafsi. Muungano wa takriban makundi 7 yamemwonya Biden dhidi ya mgombea huyo kupitia barua ya wazi kutokana na rekodi yake ya maamuzi mabaya ya kisera katika suala la uhusiano na Saudi Arabia, Yemen na Afghanistan. Aliyewahi kuwa rais wa Ufaransa Valery Giscard amefariki dunia kwa ugonjwa wa COVID-19 akiwa na umri wa miaka 94. Giscard alikuwa mtetezi mkubwa wa hatua ya ujumuishaji wa jamii mbalimbali za watu barani Ulaya aliyeongoza nchi yake kuingia kwenye enzi mpya. Giscard ambaye alipelekwa hospitali mara kadhaa katika miezi ya karibuni kutokana na matatizo ya moyo alifariki Jumatano usiku akiwa amezungukwa na familia yake yenye makazi ya kifamilia kwenye eneo la Loire. Rais Emmanuel Macron akizungumzia mtangulizi wake huyo amesema miaka yake 7 kama kiongozi aliibadilisha Ufaransa na kifo chake kimeitumbukiza nchi hiyo kwenye majonzi. Na mamlaka ya kushughulikia majanga nchini Uturuki na uchunguzi wa kijiolojia wa Marekani umesema tetemeko la ardhi la vipimo vya Richter 5.0 limeukumba mji wa Siirt huko kusini mashariki mwa Uturuki. Mamlaka hiyo ya kushughulikia majanga na masuala ya dharura ya Uturuki imesema kwamba hakuna ripoti zilizotolewa mara moja kuhusu wahanga au uharibifu kutokana na tetemeko hilo lililotikisa katika umbali wa kilomita 20. Uturuki imekumbwa mara kadhaa na matetemeko ya ardhi ambapo mwaka huu matetemeko mawili ya ardhi yalitikisa nchi hiyo, mojawapo lilitokea katika mji wa Izmir mwezi uliopita ambapo watu 117 waliuawa na katika mkoa wa Elazig ambako watu 41 waliuawa. Takriban watu 17,000 wamekufa kutokana na matetemeko ya ardhi kaskazini magharibi mwa Uturuki tangu mwaka 1999. Na hizi ni habari za kimataifa leo tarehe 3 ya mwezi wa 12 mwaka 2020. Mimi naitwa Innocent Mashauri.